Ni asubuhi nyingine njema, mpenzi mtazamaji, ambayo Mungu wetu ametujalia mimi nawe kuweza kuamka, na nachukua fursa hii kukukaribisha kuja kwenye kipindi cha The Riser, mada yetu kuu ikiwa ni nataka imani hii. Nataka imani hii. Kwa hivyo tutaweza kuangalia ni imani gani hii ambayo naitaka, ama ni imani gani hii ambayo naitaka, na itakuwa na umuhimu gani katika maisha yetu. Kabla tuweze kuingia kwenye somo hilo, hebu na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Upewe sifa uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Asante kwa asubuhi hii ya leo. Tunapoenda kuangazia mada ya siku ya leo, nataka imani hii, wacha Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza na mwishowe tukaweze kuwa tumenufaika na kusongea karibu nawe zaidi ya jana. Kuwa pamoja na mtazamaji na ukambariki, nami uniongoze, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka imani hii. Kama kuna jambo ambalo Wakristo wengi watahukumiwa kwalo ni kwa sababu ya kukosa imani. Maana bila imani, jambo la kwanza, hatuwezi tukamwona Yesu. Bila imani, jambo la pili, hatuwezi kushuhudia mibaraka ya Mungu katika maisha yetu. Na bila imani hatuwezi kuwa na tumaini kwa jambo lolote. Ningependa tuweze kupata fungu la kutuongoza kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 na 20. Mathayo 17 mstari wa 19 na 20, na Biblia Takatifu inasema hivi: Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Wanafunzi wake Yesu Kristo ambao wametembea naye kwa muda mrefu, wanaenda kuweza kufukuza mapepo na kisha wanashindwa. Na wanaposhindwa wanakujia Yesu kwa faragha, ama yaani mahali pasiri, na kuweza kumuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mstari wa 20 Yesu anawajibu na kuwaambia hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa na uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Wanafunzi wameshindwa kumtoa pepo, wamekuja kumuuliza Yesu Kristo, na Yesu Kristo anawajibu na kuwapatia jibu rahisi sana kwa kuambia ya kwamba hamkuweza kumtoa yule pepo, yule pepo hakuweza kutii na kutoka sababu ya upungufu wa imani yenu. Na ndivyo nikasema hivi, usipokuwa na imani hutafanikiwa, hutamuona Yesu Kristo, hutaona mibaraka ya Mungu na hutaweza kufanikiwa katika maisha haya. Wanafunzi wanakosa kufanikiwa sababu ya kutokuwa na imani. Na Yesu Kristo anapofafanua kuhusu imani, anawaambia ya kwamba imani hii hata iwe ndogo kama punje ya haradali, kwa kizungu tunasema the mustard seed. Na tunaambiwa ya kwamba hii punje ama hii mbegu ni ndogo sana kiasi ya kwamba huwezi ukaweza kuiona kwa macho yako. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba hata uwe na imani ndogo kiasi hicho ambayo haiwezi ikaonekana kabisa, utaambia mlima huu ondoka hapa ukaende kule, na mlima huo utaweza kuondoka. Nikuulize swali kabla tuendelee sana. Inaweza kuwa ya kwamba milima ambayo bado imesimama katika maisha yako ni sababu ya kukosa imani. Inaweza kuwa ya kwamba bado unalia na kuhangaika na hujaona mibaraka ya Mungu. Inaweza kuwa ya kwamba sababu ya changamoto na matatizo katika maisha yako umekata tamaa, umekosa matumaini kabisa sababu ya kukosa imani. Mimi nataka imani hii.
hata iwe ndogo kama punje ya haradali. Sijui kama wewe unaitaka imani hii, lakini hebu tuangalie imani hii ambayo naitaka, imani hii ambayo pia wewe unahitaji katika maisha yako. Imani ni nini? Kitabu ni cha Wahibrania, sura yake ni ya 11, mstari wake ni wa kwanza. Wahibrania 11 mstari wake ni wa kwanza. Biblia Takatifu inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ya kwamba imani hii ambayo naitaka, imani hii ambayo unaitaka, imani hii ambayo itatuwezesha kuwa na matumaini, tuweze kumwona Yesu Kristo, tuweze kushuhudia mibaraka ya Mungu kwenye maisha yetu na tuweze kuwa na matumaini thabiti, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa hivi najua kwenye mawazo yako kuna mambo ambayo unayatarajia labda siku ya leo, kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Kuna mambo mengi ambayo unayatarajia katika maisha yako. Na kama hukuwa unajua, sasa leo hii jua ya kwamba hiyo ndiyo imani. Imani ni hakika. Lakini sasa swali linakuja hivi: hayo mambo ambayo unayatarajia katika maisha yako, una hakika nayo? Kama huna uhakika na mambo ambayo unayatarajia, na ikiwa mambo ambayo unayatarajia yanaenda sawia na mapenzi ya Mungu, basi kama huna uhakika, huna imani. Na kama huna imani, basi mambo hayo hayawezi yakatimizwa kwenye maisha yako. Wahibrania 11:1 inaendelea ikisema hivi: ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia huwa inatuuliza hivi ya kwamba utasemaje unampenda Mungu ambaye unamuona ikiwa hujampenda jirani yako ambaye hujamuona? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hatujawahi kumuona Mungu, hatujawahi kumuona Yesu, lakini kupitia kwa kusoma maandiko, kupitia kwa kusikia mahubiri, tuna imani ya kwamba Mungu yupo. Tuna imani ya kwamba Yesu Kristo atarudi. Hujawahi kusikia kwa masikio yako sauti ya Yesu Kristo mwenyewe akinena kutoka mbinguni ya kwamba atarudi. Lakini kwa imani tunajua ya kwamba Biblia Takatifu inanena maneno ya Yesu Kristo. Kwa imani tunajua ya kwamba mahubiri ambayo tunayasikia ni sauti ya Yesu Kristo kupitia kwa wanenaji. Kwa hivyo kama huna imani, huwezi kukubali ya kwamba mambo yasiyoonekana yatatimika katika maisha yako. Tunahitaji mibaraka katika maisha yetu. Tunahitaji uponyaji katika maisha yetu. Tunahitaji msamaha wa dhambi katika maisha yetu. Tunahitaji upendo na amani katika familia zetu. Tunahitaji kufanikiwa kwenye masomo na kwenye kazi zetu na kwenye biashara zetu. Lakini tukikosa uhakika ambao ni imani, tukikosa kuwa na hii imani ambayo ni ya mambo yasiyoonekana, bila shaka hayo yote yatakuwa ni bure. Kitabu ni cha Wahibrania bado, sura 11 mstari wa 6. Wahibrania 11 mstari wa 6, Biblia Takatifu inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo, ukiwa unaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyekuumba, ama ukiwa tu unasema ya kwamba Mungu yupo na aliumba dunia na vile vilivyomo, lakini ukose imani katika maisha yako, ukose kuamini ya kwamba Mungu ameahidi na hakika atatimiza, ukose kuamini Yesu Kristo aliahidi atarudi na wewe uamini ya kwamba hatarudi, basi ni vigumu na haiwezekani kabisa, vile ambavyo Wahibrania 11:6 inatuambia ya kwamba bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu.
Tulilala tukiwa na imani ya kwamba asubuhi tutaamka. Hapo tunampendeza Mungu. Tuna imani ya kwamba Mungu atatuongoza kwenye siku hii ya leo. Hapo tunampendeza Mungu. Na ya kwamba wale walio na imani, hicho kitabu kinaendelea kusema hivi, Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Na hapo juu inasema ya kwamba wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye yuko. Leo hii kuna mambo ambayo unahitaji Mungu akufanyie katika maisha yako. Kuna watu ambao wana maombi mazito sana kwenye mioyo yao. Mpenzi mtazamaji, usipoamini huwezi pata thawabu. Na mambo ambayo huwa yanatusumbua na yanatufanya tunakosa kuwa na imani ni tunapoanza kujiuliza maswali. Sasa ndiyo Mungu ameahidi atanifanyia hili na hili katika maisha yangu, lakini sasa mbona sioni ni kwa njia ipi? Wanadamu tunapenda kuona, kuguza na kutazama ndipo tukaweze kuamini. Hiyo si imani. Wahibrania 11:6 imetuambia ya kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usihitaji kuona, usihitaji kushika, usihitaji kusikia, lakini wewe amini kile ambacho Mungu amesema, na hakika yeye aliye mwaminifu ataweza kutimiza. Kisa kimoja ambacho ningependa kumaliza nacho katika kitabu cha Mathayo, sura yake ni ya 9, mstari wake ni wa 20 hadi 22. Ningependa kusoma ndipo tuweze kumaliza. Mathayo 9:20 hadi 22, tunapata kisa cha mwanamke mmoja pale ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Biblia inasema hivi, Mathayo 9:20, na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akafanya nini? Akaguza upindo wa vazi lake ambalo ni la Yesu Kristo. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. 22. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Changamoto na shida na maombi ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, ni wewe unajua na Mungu wa mbinguni anajua. Labda umekuwa ukitafuta msaada pengine na si kwa Mungu, kama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Leo hii na kushawishi ukaweze kuchukua hatua kama yule mwanamke, ukaguze pindo la Yesu Kristo na ukubali na uamini ya kwamba Yesu Kristo anaenda kutenda katika maisha yangu. Na tusiweze kumpatia Mungu masharti. Letu ni kuamini na kumpatia maombi na dua zetu, na yeye atatutimizia. Haijalishi shida yako ni ya muda wa miaka mingapi, haijalishi umetafuta msaada mara ngapi na unakosa. Mwamini Yesu Kristo, kuwa na imani katika Yesu Kristo, na hakika ataweza kukutimizia. Nataka imani hii, hata iwe ndogo kama punje ya haradali, itaweza kuhamisha milima katika maisha yangu. Nawe, ombi langu asubuhi ya leo, hitaji ama nawe uweze kutaka imani hii, na itaweza kuhamisha milima ambayo imekuwa kwa maisha yako kwa muda mrefu. Na hebu Mungu wetu wa mbinguni akaweze kutubariki sisi wote kwa pamoja. Tuamini na tuombe. Mfalme aishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ombi letu kuu siku hii ya leo na kuanzia sasa hadi mwisho wa dahari, tunataka imani hii iliyoponya wagonjwa, ikafufua wafu, wenye njaa wakalishwa, na waliokuwa na mahitaji mbalimbali Wakaweza kutimiziwa. Tunahitaji imani hii. Hebu imani hii ikaweze kuondoa milima ambayo imetusumbua katika maisha yetu kwa muda mrefu. Hebu imani hii ikaweze kuondoa mashaka ambayo tumekuwa nayo maishani kwa muda mrefu. Tembea nasi, tubariki, tusamehe dhambi na makosa yetu, tupe upendo na tupe tumaini. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.